Hello brother Kindamba Multipurpose here again. Tumekutana hapa tunazungumzia leo, tuko na vijana. Vijana kama vijana, uwanja wetu huu nitazungumzia kuhusiana na mambo 10 ambayo vijana kama vijana wengi tunafanya mistake katika haya mambo. Jambo la kwanza kabisa, mistake kubwa ambayo tunaifanya vijana ni kwamba kutumia pesa katika vitu visivyokuwa vya msingi, hasa katika starehe sana. Vijana wengi tunaathirika, tunahadaika na starehe za muda mfupi ambazo si zenye malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo unakuta huwezi kufikia malengo yako makubwa kwa sababu gani? Ya kuspend sana. Lakini solution yake ni kwamba natakiwa sisi to build wealth yetu ili tuweze kuspend vizuri katika kipindi kinachokuja. Muhimu kujipanga, usikurupuke na maisha. Lakini jambo la pili, vijana wengi tunadhani kwamba yani tukishasoma shule inatosheleza sisi kuwa matajiri. Tukishasoma shule nadhani inatosha kuwa matajiri, kumbe hapana. Unapomaliza shule yani ndio kana kwamba shule ya maisha imeanza. Kwa hiyo inatakiwa unaposoma shule, baada ya hapo tutumie muda mwingi kusoma vitabu ili mradi kuweza kufikia yale yanayokusudiwa, kama mtu aweze kuwa na kipato cha kudumu, economic freedom. Jambo la tatu ambalo mistake ya vijana wengi tunayofanya ni ku give up easily. Wengi tuna give up easily. Hataki ku give up easily, sawa? Just push up through hard times and keep on fighting. Tujitahidi katika nyakati ambazo unakuwa una huzuni, unakuwa una changamoto. Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, tutaweza kufikia yale malengo ambayo mtu unayakusudia. Kwa hiyo usikate tamaa, umejaribu, jaribu tena, jaribu tena, usichoke. Hiyo ni mistake ya tatu ambayo vijana wengi tunaifanya. Mistake nyingine ambayo vijana wengi tunaifanya ni kwamba tuna accept tu whatever tunachokisikia au kuamini tu kitu chochote. Young people do accept whatever they hear and believe anything. Kwa kila tunachokisikia sisi mara nyingi tunakuwa ni wenye kuamini amini tu. Lakini sisi tuna nguvu kubwa ya akili, sawa? Na tuna full of opinion. Kwa hiyo solution yake hapa unachotakiwa ni kutafakari mambo. Kijana kama kijana, usiwe ni mwenye kupelekeshwa. Kwa jitahidi jambo linapokujia unaweza kutafakari. Ya, wala usimpinge mtu wala usimkubalie mtu tu moja kwa moja, bali jaribu kuchanganua kile ambacho amekuja nacho, alafu uweze kufanya research kuweza kujua uzuri wake. Ya, iwe ni kwenye masuala ya imani, iwe ni kwenye masuala ya kiuchumi, iwe ni kwenye masuala ya mahusiano, usikurupuke tu. Naona eh? Kwa hiyo tusiamini tu kitu kirahisi au kuweza kukubaliana tu na kila tunachoambiwa. Sawa? Youth should be time of learning. Ujana unatakiwa uwe ni muda wa kujifunza, but also questioning, kuweza kujiuliza maswali mengi mengi ambayo mambo mengi yanayokuja mbele yetu. Sawa? But going deeper to your best thoughts, kwenda zaidi kwa kuleta tafakuri kubwa and view na maono. Sawa? Age doesn't necessarily go with wisdom. Sawa? Umri hauhusiani chochote na masuala ya busara. Kwa hiyo unaweza ukawa ni kijana lakini ukawa una busara kubwa kabisa. Jambo la tano, mistake katika mistake tunazofanya vijana ni kwamba we invest without research. Tukishapata vijipesa kidogo, basi tunakurupuka tu kuwekeza katika sehemu fulani bila kufanya research. Research ni kitu muhimu hasa kwa sisi wa Afrika. Tunakuwa tunakurupuka tu, umeshapata pesa zako unawekeza kwenye biashara, baadaye unakuta biashara imefail. Investing can be a rewarding thing. Kuwekeza kunaweza kuwa ni jambo zuri sana lenye malipo. Study some really good books in that. Tusome vitabu vinavyohusiana na mambo ya kuinvest. Naona kuinvest ili mradi kuweza kujua sehemu gani ambayo ni bora kwa mimi na wewe kuweza kuinvest. Jambo la sita katika mistake tunazofanya vijana, youth people always want instant gratification. Sawa? Yaani sisi tunataka kila kitu kwa muda huu hapo. Yani tunapupa. Sawa? Tunataka mafanikio ya haraka haraka. Wewe imekujia fursa hii, unataka hiyo fursa ufanikiwe, imekujia fursa hii, unataka fursa hii ufanikiwe. Naona eh?
Kwa hiyo tusitake mafanikio tuyaone leo. Mafanikio ni kitu cha muda mrefu. Mfano kwenye masuala ya startup, startup ili iweze kukaa vizuri inachukua si chini ya miaka 10 ili kujua kwamba startup hii imeweza kufanikiwa vizuri. Lakini mistake ya saba ambayo tunaifanya ni kwamba we don't save money, yani hatu save vile vipato vyetu ambavyo tunavyokuwa tunavyo. Sawa? There was a recent research of 1003 people from the Bankrate found that 69% of those ages 18 to 29 had no retirement savings at all. Katika research ambazo zimefanyika za kati ya watu si chini ya 1003, asilimia 69 zilionyesha kwamba wale kuanzia miaka 18 mpaka 29 wakija kuretire, basi wakiacha kazi wanaacha hali ya kuwa hawana kipato chochote cha kuanzia nacho maisha. Hiyo ni katika mistake ambayo vijana tunafanyaje? Tunafanya. Lakini jambo jingine la nane ni katika mistake tunazofanya, young people think that love alone is enough to sustain a relationship. Vijana wengi tunadhani kwamba eti upendo tu ndo unatosha kuweza kufanya mahusiano yawe imara, mahusiano yaweze kudumu, kitu ambacho sio. Love undoubtedly a key ingredient in making a relationship work. Yani upendo ndo kama chumvi. Unajua mboga inaweza ikawa ni tamu, ni nzuri, ni nzuri, lakini ikikosa chumvi unakuta ladha inaisha. Kwa hiyo upendo ni kama kiungo kikuu katika mahusiano, lakini hakitoshelezi. Sawa? Unaweza ukawa kwenye mapenzi na mtu ukampenda kweli kweli, lakini bado utakuta mnakuja mnatengana. Sawa? The best relationships are based not in romantic love. Sawa? Mahusiano makubwa ambayo ni bora hayategemei tu katika upendo baina ya watu wawili, but in shared values. Mna vitu gani ambavyo vinawapa thamani, mnathaminiana kwavyo hivyo vitu. Dreams, ndoto zenu, goals, malengo yenu ni yepi, communication skills, namna mnavyowasiliana mara kwa mara. Misemo inasema distance is nothing when love is true, lakini saa nyingine ni wangapi ambao wanakuwa huyu yuko mbali, yuko mbali na wanaachana, na ni wengi sana. Kwa namna mnavyo communicate baina yako wewe na mpendo wako, the ability to argue without hating, sawa? Kugombana pasi na au kubishana pasi na kukasirikiana, kwamba bila chuki, kuleteana hoja lakini kwa lengo nzuri la kujenga. Unaona hivyo, one another for the sake of it, kwa lengo la kujenga. Sawa, mna challengeana kwenye lengo la kujenga. These are all vital, even vyote ni vitu ambavyo ni muhimu. Since choosing a life partner is an important decision to make at your 20s. Unapofikisha miaka 20 kwenda juu, kuchagua mwenza wako wa maisha ni jambo ambalo ni muhimu kwa kila kijana. Kwa hiyo mistake ambayo tunaifanya ni kwamba tunadhani upendo tu unatosheleza kwa ajili ya nini? Ya malengo yetu ya baadaye. Lakini knowing the truth will help you. Ili kujua ukweli, yani kujua ukweli kutakusaidia wewe kuweza kujua kulenga mapenzi yenu kwa muda mrefu, mahusiano yenu kwa muda mrefu. But not just that, your partner must share a significant part of your values. Sawa, eh? Yeah. Katika ile thamani ambayo wewe unamthamini yeye na yeye anakuthamini wewe, lazima mshare baadhi ya values katika hivi vitu. Jambo la tisa ni kwamba young people try to please everyone. Yani vijana tunataka kumplease, kumridhisha kila mtu, ni jambo ambalo haliwezekani. Si kila mtu ataweza kukuridhia wewe, hata katika ndugu zako sio kwamba wote watakupenda kama wewe unavyowapenda, na usitegemee kupata upendo kama ambao wewe unautoa, itakuwa kwa jamii. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia. You must learn how to deal with the haters. Lazima ujifunze kudeal na watu ambao hawakupendi, uone kwamba hii si kwa jambo baya, kwamba hii ni katika rehma Mwenyezi Mungu anaileta kama mtihani kwa kila mmoja. Kwa hiyo sio lazima wakupende watu wote. Naona? Na jambo la mwisho katika mistake ambayo tunazifanya vijana wengi ni kwamba tunajaribu kuwalaumu sana wazazi for their misfortune, kwa ile mikosi ambayo anatupitia sisi kwenye maisha. Mara nyingi vijana wengi tunawalaumu wazazi, oh mimi hakunipa, oh hivi na hivi. Your failure or success is yours. Sawa ndugu?